Mimi nilichokiona ni marefali mtindo ule ule bado wanaendelea nao. Umeona eh? Kwa mfano kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea, sawa, ambayo yanastahili kadi, sawa eh? Ambayo inatakiwa mchezaji apewe kadi, sawa, lakini anakuwa anaacha. At the same time inatokea kwa upande wa Yanga anatoa kadi. Umeshanielewa? Maana yake ni nini? Na hata ukiangalia ile goli ambalo Mayele alifunga, hakuwa offside. Umeshanielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kitu ambacho unaweza kusema ni kwamba endapo marefali wetu watashindwa kuchezesha mpira kwa haki, basi moja kwa moja Tanzania swala la mpira kuendelea hamna.
Kwa upande wako, mechi imeisha lakini bado mpo kwenye msimamo wa ligi mkiwa mnaongoza na pointi 20. Kitu gani ambacho unapenda kuongea kwa timu yako?
Mimi ninachoweza kusema kwa hii suluhu ni kama Simba tu kashinda. Umeona? Kwa sababu yani ni matokeo ambayo sisi tulikuwa tunayahitaji, sawa, ni matokeo ambayo hatujapata.
Kwa nini?
Kwa hiyo suluhu kwa Simba ni kama yeye kashinda, sio sisi tena.
Tuongelee performance ya wachezaji wako siku ya leo. Kitu gani ambacho ulikiona wamekifanyia makosa na mwalimu akakirekebisha kufanya vizuri? Tunajua mnaelekea kwenye michuano ya kombe la FA.
Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana na wamepambana sana, naomba nilipongeze benchi la ufundi, lakini kikubwa ni kwamba Simba kama Simba waliamua njia ya kujihami ni kucheza rafu kwa wachezaji wa Yanga. Umeshanielewa? Kwa sababu kila muda rafu, kila muda rafu, manake nini sasa? Hata mpira tunachezaje? Umeshanielewa? Wewe angalia kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kwa rafu wanazozifanya ndo kama nilivyokuambia. Yanga wakifanya rafu wanapewa kadi, Simba wakicheza rafu kadi hazitolewi. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa mpira huu tuombe tu Yesu ashuke.
Mbona kama umekata tamaa hivi?
Asokata tamaa, umeshanielewa? Sasa sehemu ambayo ni tukio la kawaida mchezaji wa Yanga anapewa kadi. Tukio ambalo linastahili kadi kwa mchezaji wa Simba hatoi kadi, manake nini sasa? Hizo kadi zimekuwa za ruhusa.
Nikikupa nafasi ya kumchagua mchezaji bora kwa siku ya leo, nani utamchagua?
Faisal Salum mtoto.
Kwa upande wa Simba?
Hamna kitu.
Shukrani sana. Tuko na dada hapa, japo sijaelewa ni shabiki wa timu gani kwa sababu hajavaa jezi, lakini ana kitambaa chenye njano na kijani. Madam, habari yako?
Ah, salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Dominic Mwakinyuki, Young Africans.
Timu gani? Yanga Africa. Hujavaa jezi, lakini leo timu yako imeweza kutoa suluhu na Simba Sports Club bila kufungana. Mechi unazungumziaje kwa siku ya leo, performance ya wachezaji wako, lakini pia upande wa Simba?
Ah, sina utofauti sana na huyu kaka aliotoka hapa. Ukweli ndo haya tunayazungumza siku zote. Unajua mechi ya leo jinsi ukiiangalia kwa sana, kutokana, unajua tuchukulie kama timu ya Young Africans kwa wachezaji walivyokuwa wanacheza. Unajua ukiwa unacheza uwanjani unaangalia, mimi nachezewa rafu au mwenzangu kachezewa rafu, afu refaria anakuambia twende, na mimi nakuwa kwanza, ngoja labda nikabe, umeelewa? Refaria ni rafu ambayo haina hata mantiki, yeye anatoa kadi hapa, kwa sababu mchezaji unaona akili zako timamu, unajua tu hapa panakuwa kuna namna, umeelewa? Wachezaji wa Yanga kama vile warudi kidogo, umeelewa? Waache kucheza mpira. Lakini ukiangalia kama unavyozungumza uchezaji wao kwa Young Africa, kwa timu nzima, mimi na hakika wamecheza vizuri, nashukuru benchi la ufundi imecheza vizuri, umeelewa? Kwa jinsi ilivyocheza, mimi kwa jinsi nilivyoiona nimefurahi sana.
Neno la faraja kwa timu yako ambayo leo labda ulitegemea ushindi pamoja na wewe.
Ah, ushindi unategemea, umeelewa?
Neno la faraja kwa timu ya Yanga Sports Club ambao wao walitamani leo wawafunge Simba na nyie pia mashabiki mpate furaha.
Ehe.
Unawaambiaje wachezaji wako?
Ah, nawaambia tu kutokana na hayo wasikate tamaa, waendelee kucheza mpira, ligi ni bado na inaendelea na mechi nyingi, umenelewa? Tuendelee kupambana.
Shukrani sana.
Ah, hamna.